Naam, haujambo na karibu katika Daily News Digital magazetini leo ikiwa ni siku ya tarehe 17 ya mwezi wa 6 mwaka 2019. Jina langu ni Bosha Nyanja, karibu tuangalie habari kubwa ambazo zimeandikwa katika magazeti yetu siku ya leo. Gazeti la HabariLeo, bila kusahau gazeti lako pendwa la Kiingereza la Daily News. Tunaanza moja kwa moja angalia habari ambazo zimeandikwa katika gazeti lako la HabariLeo, na habari kubwa siku ya leo ni JPM apongeza kumudu madini, wakati nyingine ni siku 7 bungeni za vuta ni kuvute, ni juu ya mjadala wa bajeti. Nyingine ni Bashungwa aanza kutema cheche, wakati nyingine ni Bandari Mtwara yajipanga kuongeza uwezo. Katika upande wa michezo na burudani, habari kubwa ya gazeti lako la HabariLeo kubwa ni Maproo ligi kuu kubanwa, na nyingine ni Mane kuikosa Taifa Stars, wakati Azam yatinga nusu fainali michuano ya Under 20. Katika gazeti lako la Daily News ambalo linaandika habari katika lugha ya Kiingereza, habari kubwa ni Bandari Dar es Salaam yasifiwa na wafanyabiashara wa Kongo, wakati nyingine ni Waziri Kabudi kuongoza wajumbe wa Tanzania katika mkutano huko Beijing, China. Wakati nyingine ni makampuni ya Honda pamoja na Quality Group kuanza kupambana mahakamani leo. Hizi ni taarifa ambazo unazipata katika upande wa mbele gazeti lako la Daily News. Katika upande wa michezo na burudani, habari kubwa ni Maproo kubanwa. Hii ni kauli yake Waziri Mwakyembe. Wakati nyingine ni mwenyekiti Yanga adai wamepata asilimia 90 ya wachezaji wote wanaowahitaji katika msimu ujao wa ligi kuu Tanzania. Wakati nyingine ni shujaa wa zamani wa Zanzibar Heroes ashinda tiketi ya safari ya kuelekea Misri kwa ajili ya kwenda kuangalia michuano ya AFCON ambayo inatarajiwa kuanza wiki moja ijayo huko nchini Misri. Basi mimi ni Bosha Nyanje na hizo ni habari chache tu kati ya nyingi ambazo zimetufikia kutoka katika magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Mpaka wakati mwingine, kwa heri na uwe na siku njema ya Jumatatu.